Kilifi Governor Gideon Mung'aro has urged motorists and other road users to be careful during this festive season to avoid accidents. He was speaking at the Christmas tree lighting ceremony in the county, where he also wished residents a happy festive season. Kilifi is among the counties that are currently experiencing the El Nino rains and has recorded 21 deaths as a result of flash floods, with 5 people having died after a car they were traveling in was swept away by flash floods along the Mariakani Bamba Road in Ganze sub-county. Other leaders who joined the governor include Kilifi County Assembly Speaker Teddy Mwambire, Senator Stewart Madzayo, Deputy Governor Flora Chibule, and former Deputy Governor Gideon Saburi.
Barabara yetu ni moja tu na inatakiwa kutumiwa na kila mtu. Kwa hivyo ningemuomba ukitumia barabara vizuri, saa ile unaendesha uendeshe vizuri, na mimi niendeshe vizuri, mwingine aendeshe vizuri, kutakuwa na accident kweli? Hakutakuwa accident, lakini makosa ya mtu mmoja inaletea watu wengi sana shida.
Zingatie yale masharti yamewekwa ya kuendesha gari kwa mwendo. Ukifika mahali uone imeandikwa alama ya 50 kilometers, endesha gari kwa upesi huo. Tusiende zaidi ya hayo. Tunasema kunywa pombe, lakini usifanye nini? Usiendeshe gari. Hapo ndio shida inakuja. Tuko na mataxis, wale wanafanya biashara ya taxi. Wakati umekunywa pombe, itisha taxi ama rafiki yako akupeleke nyumbani.
Nikifuatilia mwenye alitugonga alikuwa mlevi sana sana sana, hata hakujua nini amefanya. Juu vyenye alitugonga, wale walikuwa wanamuuliza umefanya nini, alisema wako wapi hao nimegonga niwalipe. Kama amelalia steering juu hakuwa anajua nini ama nini amefanya.
Kuna watu wengine wenye wakiingia kwa barabara wanakumbuka tu ile walikuwa wameambiwa nyumbani, hawakumbuki ni nani wamebeba ama wanaelekea wapi. Kwa hivyo sisi tunawasihi kila mmoja wetu tuchukue hilo jukumu tukiwa kwa barabara.
And the Kenya National Private Security Workers Organization has petitioned Parliament.